Amen. Shalom mtu wa Mungu na Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ya kipekee, lakini pia ametusaidia hata sasa. Tunasema yeye ni Ebeneza, ameendelea kuyatunza maisha yetu na kutuhifadhi salama. Neno la Mungu linasema kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, lakini pia mistari mingine inasema Bwana asingetulinda na kututunza, adui zetu angetumeza hai. Maana yake halisi ni kwamba adui wako bize sana. Adui anaendelea kutuma maajenti mbalimbali, wako bize sana kuyafuatilia maisha yetu, kuhakikisha hatuendelei mbele, kuhakikisha tunaangamia, kuhakikisha hatuoni nuru mpya ambayo Kristo ameiangaza mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa sababu wakati wote pia yeye yuko bize kuhakikisha maisha yetu yako salama. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Ni mwezi mwingine mzuri ambao umepata kibali mbele za Mungu, na mimi na wewe kuingia mwezi huu sio kwa bahati mbaya. Tumeingia kwa makusudi, kwa sababu lipo kusudi ambalo tunatakiwa tulifahamu ndani yetu ili tuweze kuliishi na tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu duniani analo kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Na ndo mafundisho ambayo tutakuwa nayo kwa mwezi huu wa pili. Nadhani Mungu akitupa neema tutaendelea. Ni vitu ambavyo tutakuwa tunavifanya ama tunajifunza mara kwa mara, kwa sababu watu wengi sana wanakwama kwenye maisha yao kwa sababu wanashindwa kuelewa kusudi la Mungu aliloweka ndani yao ni lipi, na wanatakiwa waishi namna gani, wanatakiwa wafanye kazi gani, ama ni biashara basi biashara gani, wanatakiwa wahusiane na watu wa aina gani, anatakiwa aingie kwenye ndoa muda gani, na vitu vingi sana, maelekezo mengi sana ambayo Mungu huwa anayaachilia kwa wale watu ambao tayari wanakuwa wanayatambua makusudi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kabisa tumekuwa tukitamani maisha ya mafanikio, tumekuwa tukitamani kumuona Mungu akituwezesha, tunastawi, tunaongezeka zaidi na zaidi, lakini vitu vyote hivi vinapatikana ndani ya kuishi maisha ya kusudi. Vyote hivi unavyovitaka vipo ndani ya kusudi, vipo ndani ya barabara ambayo unatakiwa uipite. Unajua, okay, nikusaidie hiki kitu. Tukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inatuambia neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ukipata muda wa kusoma sura yote hapo utapata maelekezo mazuri kabisa. Maana yake halisi ni kwamba kabla we haujaja duniani, kabla ya we kuwepo duniani, lilitangulia kusudi. Okay, nikusaidie hiki kitu. Mungu alitanguliza kusudi, halafu akaanza kutafuta ni nani atakayefaa kuliishi hilo kusudi. Na kila mtu duniani ana kusudi lake. Haijalishi mnafanya biashara moja, mnafanya kazi moja, mmeajiriwa ofisi moja, department ni moja, haijalishi nyinyi mapacha, kila mtu ana kusudi lake. Kwa hiyo kabla ya we kuwepo duniani lilitangulia kusudi lako ambalo ilikuwa ni wazo, na baada ya hapo ndo Mungu akaona ni nani atakayefaa kwenye hili kusudi. Kwa hiyo wakati Mungu anakuruhusu wewe utoke duniani ama uje duniani kupitia baba na mama yako, wakati anaruhusu uje duniani, sijui unanielewa vizuri, akaanza kukutengeneza, amekuequip, amekufanyia wiring ambayo itakuwa connected na kusudi lake. Sasa hapo ndo tuelewane vizuri. Wakati unakuja duniani, Mungu alikushape, amekuumba vile ambavyo utafaa, unaenda kufit kwenye kusudi ambalo Mungu alishaliweka tayari. Na ndio maana ukisoma hapa kwenye hiki kitabu cha Yeremia, anatuambia kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, jambo la kwanza, halafu nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yaani huyu tayari alikuwa nabii akiwa bado yuko tumboni, lakini swala la unabii liko duniani. Kwa ilikuwa ni tayari kusudi limeshatengenezwa, kusudi limeshaandaliwa, lakini mtu wa kuja kufit kwenye lile kusudi, mtu wa kuja kuishi kwenye lile kusudi ndo alikuwa bado hajapatikana. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikusaidie wakati tunaendelea kujifunza mara zote kipindi hiki, haupo duniani kwa bahati mbaya. Haijalishi ni aina gani ya maisha ambayo unayapitia, haijalishi umezaliwa na familia gani ama ya aina gani, haijalishi unafanya kazi ya aina gani, haijalishi sasa hivi tunavyozungumza uko wapi, lakini kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba haupo duniani kwa bahati mbaya. Mungu hakupoteza muda wake kuhakikisha kabisa kwamba mimba yako inalindwa, kwa sababu ni mimba nyingi sana zinazoharibika. Wakati mwingine hata kabla hazijawa mimba. Wakati mwingine ni wazazi wengi sana wanaharibu mimba, aidha kujua au kutokujua. Mimba nyingi sana zinatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliruhusu mimba yako ikawa salama. Haijalishi ni aina gani ya maisha ambayo ulikulia ama mimba yako ilikulia, labda ni maisha ya kimaskini sana, labda baba yako alikukataa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine nazungumza nao hapa, labda hata wazazi waliwakataa, kwa hiyo alilelewa na watu wengine, lakini bado lilikuwepo kusudi la wewe kuwepo duniani. Laiti kama kusingekuwa na kusudi la wewe kuwepo duniani, Mungu asingeruhusu uwepo mpaka leo hii.
Angeachana na wewe zamani kabisa, lakini tayari kulikuwa kuna kusudi. Maana yake halisi ni kwamba haupo duniani kwa bahati mbaya, haupo duniani kuzurura. Kwa bahati mbaya sana tumeshindwa kupata huu uelewa, tumejikuta na mahangaiko mengi sana duniani, mengi sana, kwa sababu ukishalijua kusudi lako utajua ni hatua gani ambazo unatakiwa uzipige. Watu wengi sana huenda wangepoteza maisha kwa sababu magonjwa ya kitoto siku hizi ni mengi sana, lakini jaribu kucheck namna ambavyo ulisurvive. Sawa, ulitumia dawa, wakati mwingine hukutumia dawa, ulipelekwa hospitali, wakati mwingine hukupelekwa hospitali. Lakini jaribu kuona Mungu alivyokulinda kwenye kipindi chote. Jaribu kuona Mungu alivyokulinda wakati unavuka barabara, wakati lile gari linapata ajali. Jaribu kuona Mungu alivyokulinda kipindi chote, alivyokusaidia pamoja na shida zote ambazo ulikutana nazo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka ifike mahali na ufike wakati uweze kulitambua kusudi lako na uanze kuliishi kusudi lake. Mungu hajakuumba kwa hasara, na kitu ambacho amekiandaa ili wewe ukiishi ama uishi hayo maisha, anataka faida. Faida iwepo kwenye ufalme wa roho ama wa mbinguni, na kuwe na faida kwenye maisha yako pia. Leo hii watu wengi watakuja kwangu, wananitumia message, wanapiga simu, mambo yao hayaendi, wanahangaika sana. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio ambayo wanayatafuta yamejengwa ama yamefunikwa, yamefichwa, yamehifadhiwa kwenye makusudi ambayo walitakiwa kuyaishi. Lakini unakuta huyu mtu haishi kwenye kusudi lake. Mimi ni mfano ulio hai. Utafika wakati nadhani tutashirikishana shuhuda nyingi sana, namna ambavyo tumekuwa na mahangaiko ya kufanya kazi nyingi sana. Mimi ni mmoja wapo. Unafanya kazi zaidi ya ofisi moja, una mahangaiko mengi, lakini hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukaona kuna afadhali, kwamba at least sasa hivi naanza kuona msaada. Njia nyingi sana zimekuwa zikifungwa na tumekuwa tukilazimisha sana kuendelea mbele bila kuruhusu kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni somo ambalo nakupa introduction, na ni somo ambalo kila mmoja wetu anatakiwa alifahamu, alipatie uelewa. Kama kuna watu natamani wajue, wapate uelewa kuhusiana na mafundisho kama haya, unaweza ukaendelea kuwaalika madhabahuni. Tunatamani kuusaidia ulimwengu. Mimi nina kitu cha kuusaidia ulimwengu, na huenda ndo maana nimekufikia wewe. Maana yake halisi ni kwamba hata wewe una kitu cha kuusaidia ulimwengu na una uwezo wa kuanza kukifanya ukamsaidia mtu mwingine, aidha aliyoko karibu yako au aliye mbali kabisa. Una kitu, Mungu ameweka zawadi ndani yako. Okay, nikusaidie hiki kitu kingine. Mtoto anapozaliwa huwa anatoka amekunja ngumi, amekunja vidole vyake hivi, amekunja ngumi hivi. Maana yake halisi ni kupe katika ulimwengu wa roho. Watu wanazungumza katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho nikupe maana yake halisi. Mtoto anavyotoka amekunja mikono hivi, amekunja kama ngumi hivi, maana yake halisi ni kwamba amekuja na kitu duniani. Amekuja na kitu. Mungu amempa kitu, anakuja nacho duniani kwa ajili ya kusaidia ulimwengu. Na hilo ndo kusudi ambalo lipo ndani yake. Anakuja nalo, anakuja nalo. Na ndo maana kuwa makini. Okay, nikusaidie sasa hapa kitu. Kuwa makini sana. Watu wengi sana huwa nyota zao zinafifishwa. Watu wengi sana huwa wanatoka nje ya kuishi kusudi la Mungu, kwa sababu ukijaribu kucheki adui amekuwa active sana. Kuna watu wanaweza wakaja wakati mtoto amezaliwa, wanakuja na wanakuwa wanalazimisha kumfungua ile mikono. Sasa nataka tuwe makini hapa. Wanalazimisha kumfungua vile vidole na wakishamfungua, jaribu kucheki vile ambavyo wanakuwa wanasafisha ule mkono wake kwa mkono wao. Okay. Sijui kama kuna mtu ameshawahi kukutana na hii hali. Sijui kama yupo. Sijui kama umeshawahi kuona. Nakupa vitu vya kweli kabisa. Kuna mtu anaweza akaja kwa mtoto ambaye amezaliwa na amefunga mikono yake yule mtoto. Huyu mtu anayekuja anakuwa analazimisha. Anaweza akawa ndugu, anaweza akawa jirani, anaweza akawa mtu yoyote. Ni kama amekuja kwa nia njema, lakini anakuwa analazimisha kufungua vile vidole, mikono ya mtoto ili ifunguke hivi, na ikishafunguka hivi, halafu ni kama kuna anaanza kuweka mkono wake, ni kama anafuta kitu. Kama anafuta kwenye mkono wa mtoto, anafuta kitu. Kwa nini? Adui na yeye yuko rohoni, anaelewa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako mapema kabisa, wakati mwingine hata kabla wewe hujaelewa. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ukifanye ni kuwa makini sana na mwanao. Kama wewe ilishawahi kukutokea hivyo na labda haujui, lakini ilikutokea, na ndio maana watu wengi sana sasa hivi huenda wanahangaika, wanasema nyota zimeibiwa. Nyota haiwezi kuibiwa, ila nyota inafunikwa, inafifishwa, isiwe na nuru, ili maisha yako yaendelee kuwa kwenye kipindi cha mahangaiko sana. Na huenda kuna watu wanapitia sasa hivi hayo maisha kwa sababu hiki kitu kiliwatokea zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu makusudi yao yalipotezwa hapo mapema sana, makusudi yao yalipotezwa. Kama wewe ni mmojawapo unahisi hiyo hali, unahisi kabisa huenda mimi niliwahi kufanywa hiki kitu, utaniandikia tu pia hata kwenye comment, kwenye nambari yangu ya simu, na tutaendelea kuomba pamoja madhabahuni. Tutaendelea kuomba pamoja madhabahuni. Haya ni maombi endelevu na ni mafundisho endelevu. Tutaendelea kumsihi Roho Mtakatifu atupe uelewa mpana sana wa kuelewa kitu ambacho anataka tukielewe madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijaribu kuangalia takwimu duniani kwa kipindi hiki mpaka sasa tulipofika. Nakumbuka mwezi wa 11 mwaka jana tarehe 15 takwimu zilitoka kwamba watu duniani, idadi ya watu duniani ni kama tumefika bilioni 8 na kitu. Bilioni 8 na kitu. Na tunaongezeka kwa kasi kubwa sana kwa sababu mwaka uliopita, mwaka 2021 ni kama tulikuwa bilioni 7 na kitu hivi. Kwa hiyo idadi ni kubwa sana inaongezeka. Lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba asilimia chache sana ya watu ambao tupo duniani ndo anaishi kwenye kusudi ambalo Mungu amewaitia kuliishi. Na ndio maana leo hii utaona huyu kafanikiwa kwa hiki, huyu kafanikiwa kwa hiki. Ni wachache sana unaona wapo kule top, wapo kule juu, ni matajiri, wanaishi maisha yao. Unanielewa vizuri? Wamelijua kusudi la wao kuwepo duniani. Kusudi lako haliko connected, yani sio kwamba ni lazima kitu fulani kikusaidie ndo uweze kuliishi kusudi lako. Hapana. Jua kwanza kusudi lako, halafu mambo mengine yatafuata. Tumekuwa na mahangaiko sana. Nimesoma vitabu vingi, lakini pia nimekuwa baada ya kusoma hivyo vitabu, nimekuwa nikipita sehemu ambazo zina makaburi, najaribu kucheki, naona ni ndoto nyingi sana zimekufa. Ndoto nyingi sana zimelala makaburini. Najua hata wewe una ndoto. Una ndoto kubwa sana ya kuwa mtu fulani, ya kusaidia watu fulani, ya kusaidia dunia. Labda una idea fulani ndani yako. Ni kitu Mungu amesema na wewe. Ni kitu Mungu ameweka ndani yako. The way you keep on imagine, vile ambavyo unaendelea kuimagine, umekuwa ukiwaza kitu fulani, kitu fulani kimekuwa ndani yako mara kwa mara. Mungu anazungumza na wewe. Kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye na kuna maisha ambayo unatakiwa uyaishi ili uweze kulitimiza kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema kwamba kwa sasa hivi natoa introduction, ila tutaendelea kwa undani sana. Ninatamani nianze kukupa maelekezo hatua kwa hatua ili tuweze kuelewa ni hatua gani ya kwanza ambayo tunatakiwa kuichukua ili tuweze kuyajua makusudi yetu, kwa wale ambao mpaka sasa hatujajua makusudi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu ambacho nataka nikusaidie pia, Mungu hatakulisha wewe, atalilisha kusudi lako ambalo ameliweka ndani yako. Kwa hiyo tunavyosema Mungu ni provider. Okay, nikusaidie hiki kitu. Mama mjamzito anapoenda hospitali kwa ajili ya kupata maelekezo mbalimbali namna ya kujitunza, namna ya kujilea kipindi cha ujauzito wake, ripoti ama taarifa ambayo huwa anaipata hospitali ama kwa daktari, vyakula ambavyo anatakiwa kula, vinywaji ambavyo anatakiwa kunywa, ni vile ambavyo vinakuwa na faida kwa mtoto, kwa kile alichokibeba, sio kwa faida yake. Atajua yeye ataishije baada ya kujifungua mtoto, atajua yeye atakula nini, atalalaje. Lakini mwanzoni kabisa anakuwa anapewa maelekezo, kazi gani ufanye, kazi gani usifanye kipindi hiki, lala masaa fulani, kula chakula fulani, kula matunda fulani, kunywa vinywaji fulani, vinywaji vingine hivi usinywe, hakikisha unakaa muda fulani, nyosha miguu, fanya mazoezi kipindi fulani. Maelekezo yote haya ni kwa ajili ya kile alichokibeba, sio kwa ajili yake. Kwa hiyo vitu vingi tumeshindwa kuvifuatisha kwa sababu hatujajua makusudi yetu. Okay, hatujajua kitu ambacho tumekibeba ndani yetu. Kitu ulichokibeba ndani yako ndo kitakupa maelekezo kwamba wewe uwe na rafiki wa aina gani, wewe unapaswa utembelee maeneo gani, wewe unapaswa ule kitu gani, unapaswa usikilize kitu gani, unapaswa ujifunze kitu gani, unapaswa uishi maisha gani, yani lifestyle yako iwe ya aina gani kutokana na kile ulichokibeba. Okay, tunakumbuka maandiko ni mengi sana kwenye Biblia. Tunakumbuka mfano wa Samson, kipindi mamake ni mjamzito, kuna maelekezo ambayo alipewa kwamba asitumie kinywaji hiki, asitumie, kwa sababu atakayezaliwa ni mnadhiri wa Mungu, ni mnadhiri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulicho nacho ndani yako leo hii unahangaika na vitu vingi, haujui maisha yako yanaendaje, haujui unagusa kipi, unafanya kipi, kwa sababu haujajua ulichokibeba ndani yako. Lakini ili ujue ulichokibeba ndani yako, na utakapojua ulichokibeba ndani yako, ulichokibeba ndo kitakuchagulia maisha ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafundishana kwa ndani sana haya masomo ili tuweze kuelewa kwa undani kusudi lako ni nini, kwa nini upo duniani, kwa nini Mungu amekuacha mpaka leo hii, unafanya nini duniani? Na haya ni maswali ambayo unatakiwa ujiulize kwa kina sana. Na unachokifanya sasa hivi ni cha kimungu? Mungu ameruhusu ukifanye hiko? Unachokifanya ni kusudi lako au unapoteza muda? Bwana Yesu asifiwe. Nikupe huu mfano mmoja. Kuna mtu alifanya research, kuna mtumishi fulani alifanya research, akachukua baadhi ya watu, akauliza swali moja ambalo lilikuwa ni swali muhimu sana. Akawaambia, imagine Mungu amewapa siku 90 au miezi 3 ya kuishi. Halafu baada ya hapo mnakufa. Ni nini ambacho mtakifanya? Asilimia zaidi ya 90 ya hawa watu ambao walipewa hili swali walisema tutaacha kazi zetu. Yaani walisema mimi nitaacha kazi, mimi nitaacha kazi, mimi nitaacha. Sasa unaweza ukaelewa kwamba maisha ambayo tunaishi sio maisha yetu halisi. Sio kama unanielewa. Kwa sababu kwa nini huyu mtu anasema ataacha kazi? Kwa sababu sio kitu chake, ni kitu ambacho kimekuwa kinambana, ni kitu ambacho anakifanya na kimekuwa kinamtesa. Sio watu wote ambao wanafanya kazi sio makusudi yao. Kuna makusudi mengine yapo ndani ya kazi unayoifanya. Na ndio maana nimesema tutafundishana na tutago deeper sana ili tuweze kuelewa kwa undani. Lakini kwa sasa naomba niishie hapa. Hakikisha tunaungana vizuri kabisa kwa somo linalofuata. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akutunze ili ulijue kusudi lako na uanze kuliishi. Nikutakia wakati mwema.